Wakiwa wamefungwa pingu wawili kwa wawili, washukiwa hao wakiwemo Swazuri na Maina waliingia katika ukumbi huu katika mahakama ya Milimani. Mbele ya hakimu katika mahakama ya kuangazia maswala ya ufisadi Lawrence Mugambi, washukiwa hao walikanusha mashtaka ya ufisadi yanayowazonga. Mugambi aliwaachilia Swazuri, mkurugenzi wa kampuni ya Kibuko Investment David Some na mkurugenzi wa uasisi wa ushuru Salome Munubi kwa dhamana ya shilingi milioni 3.5 kila mmoja. Kwa upande wake Maina na washtakiwa wenza 10 walipewa dhamana ya shilingi milioni 1.1 kila mmoja. Swazuri alikabiliwa na mashtaka matano ya utumizi mbaya wa mamlaka na kusaliti uadilifu ofisini, huku Maina akikanusha madai ya kupanga kuitapeli serikali sawia na ukosefu wa uadilifu.
Corruption is a cancer that the government has formally acknowledged.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na Alexander Muteti uliomba mahakama kuzidi kuwazuia washukiwa hao kwa kigezo cha uwezekano wa kuhitilafiana na kesi hiyo, akitaja makosa yao kama makosa ya jinai.
They were detained by the prosecution.
Hata hivyo, mawakili wa washtakiwa wakiongozwa na Profesa Tom Ojienda walifutilia mbali hoja hiyo, wakidai kuwa wateja wao hawana ushawishi wa kuhitilafiana na kesi hiyo kivyovyote vile. Kikao cha kujadili mustakabali wa kesi hiyo kimeandaliwa tarehe 29 mwezi huu. Huku vita dhidi ya ufisadi vikionekana kuendelea kushika kasi, sasa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ana kibarua cha ziada kuthibitisha madai dhidi ya washtakiwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.